Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya, Mbeya UWASA, inadai zaidi ya shilingi bilioni 3 kutoka kwa wateja wake wanaowapatia huduma ya maji zikiwemo taasisi za umma na watu binafsi, sawa na mapato ya miezi 4 ya mamlaka hiyo, na kwamba endapo fedha hizo zitalipwa zinaweza kusaidia kukarabati na kujenga miundombinu ya maji na hivyo kumaliza kabisa kero ya maji jijini Mbeya. Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea vyanzo vya maji vilivyopo jijini Mbeya, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya, Dr. Lwitiko Mwakalukwa amesema kiasi hicho ni kikubwa sana.
Dai karibu bilioni 1.5 na taasisi binafsi na watu binafsi ni bilioni 1.7. Jumla ni kama bilioni 3 point na milioni 200. Ni kiasi kikubwa ambacho kinaweza kutuwezesha kukarabati miundombinu na kuongeza sehemu. Sasa hivi kama tulivyopita kule, unaona watu wanaanza kujenga milimani. Kwa hiyo sehemu hizo ni korofi, itabidi sasa tukipata hizo hela tutafanya nini? Tutawafikia, tutakuwa na uwezo wa kutufikia. Ni hela nyingi na deni hilo ni kubwa, ni kama mapato ya miezi 4 kwa shirika, kwa mamlaka.
Dr. Mwakalukwa amesema baada ya kuongezewa nguvu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufuatia kauli yake ya kulinda rasilimali, tayari wameshawaandikia notisi ya kulipa haraka wadaiwa sugu na kwamba wanayo matumaini makubwa kuanzishwa kwa mfumo mpya wa ulipaji wa ankara kupitia mita za luku ambazo zitamaliza kabisa madeni hayo.
Tumeshawaandikia, tumeshawapa notice, kwanza sasa hivi tunataka kuchukua ile sasa zile hatua za lazima, zile hatua za nguvu baada ya kuongezewa nguvu na Mheshimiwa Rais. Sasa ndio tunataka tukate, lakini sasa hivi kitu cha muhimu tumenunua zile ruku. Tumefunga karibu sasa hivi karibu 50 kwenye taasisi. Tunataka sasa mtu atumie maji kufuatana na uwezo na anavyotaka. Tunataka tuzifunge ruku, ndio tunaona ndio atakuwa mkombozi wa kudumu, hasa digital zile. Tunazo za kutosha sasa hivi karibu 400 na kitu, na tunaendelea kuzifunga.
Akizungumza katika kikao cha majumuisho mara baada ya kutembelea vyanzo hivyo, mjumbe wa bodi hiyo ambaye pia ni katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, Mariamu Mtunguja, ameomba vyanzo vya maji kutambuliwa, kulindwa, kupata hati na kupiga marufuku shughuli za kibinadamu jirani na vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji sasa hivi ndio hata nadhani hata miswada ambayo iko bungeni sasa hivi, nadhani mlikuwa mnasikia waheshimiwa wabunge walivyokuwa wanazungumzia. Maagizo tulionao sasa hivi ni vyanzo vya maji vyote vitambuliwe, vyanzo vya maji vyote vipimwe, vyanzo vya maji vyote vilindwe. Sasa tumeona kuna ulinzi wa miundombinu. Miundombinu kote tulikopita kweli iko salama kwenye matenki yale, lakini tunataka kwenye vyanzo vya maji vitambuliwe yale maeneo 60, kama ni mita 60, kama ni mita 200 izungushiwe na ilindwe, na kama kuna hiyo miti ambayo haifai iondolewe. Kwa hiyo hili ni agizo pamoja na serikali, lakini na sisi tumeshaliagiza kwamba tumepiga hatua sasa hivi kwa kuweka fensi kwenye matenki na nini, lakini tunataka tuende mbali zaidi, vyanzo vitambuliwe, vipimwe, tupate hati na vilindwe. Mheshimiwa, tena ni kuondokana na mita za kawaida zile, tuhamie hivyo. Kwa hiyo hata mipango yetu sasa hivi ni kuelekea kutumia mita hizo, lakini pia tunataka tujue zoezi letu tuliloagiza la custom survey limeishia wapi. Mara hili ndio litakalo tuhakikishia tuna wateja wangapi. Tumeagiza muda mrefu hili swala, kwa hiyo hili swala lifikie mwisho ili tujue kabisa kwamba tunahudumia wateja wangapi. Kwa hiyo kikao kitakachokuja Tungependa tupate taarifa ya customer survey, hilo zoezi limefikia wapi, ndio tupange sasa utaratibu wa kutumia mita hizi.
Akizungumzia namna mita hizo za Limaku, yaani lipa maji kadiri utumiavyo, mtaalamu wa mifumo ya kompyuta Mbeya UWASA Simoni Dukila amefafanua kuwa mfumo huo utadhibiti wizi wa maji, huku meneja biashara Mbeya UWASA Venance Awela akielezea namna ambavyo mita hizo zitakavyoweza kupunguza ama kumaliza kabisa madeni kwa wateja.
Ikiloki atakuja, sisi tutaangalia, tukionyesha hapa display itatuonyesha kodi hela namba fulani. Tukiangalia kwenye system kwa kodi hela hii, tunajua mteja labda alikuwa anataka kufanya kitu fulani, aidha alikuwa anaifungua hii mita, labda anataka kuiba maji au ni nini. Ndio maana mita.
Kwa hivi sasa tumeanza matumizi ya mita za Limaku.
Kwa maji kina miundombinu kama.
Hizi ni mita kama za luku vile, lakini Limaku maana yake ni lipa maji kadiri utumiavyo. Tumeanza matumizi ya hizi mita mwaka huu wa 16 17 kama majaribio, na mpaka sasa mita kama 50 sasa zimeshafungwa kwa wateja. Mita hizi unalipia kwanza, unapata token, ndio unaenda kujaza kwenye mita kadiri ya matumizi yako. Sasa mtazamo wa baadaye ni kwamba hizi mita zitafungwa kwa wateja wengi zaidi, na kwa kesho tumelenga kufunga wateja 1000, ambapo wateja watakuwa wanalipa kabla ya kutumia yale maji kama ambavyo wanafanya kwenye luku za umeme. Na baadaye kwa wale wateja wetu wenye madeni, hii mita inaweza ikafungwa kiasi kwamba ikapunguza na deni la nyuma kadiri ya makubaliano ambayo tutafanya na mteja husika.
Hata hivyo, Mpanji TV imewatembelea baadhi ya wateja walioanza kutumia mfumo huo mpya wa maji katika maeneo ya kuosha magari Mafiati jijini Mbeya na kukutana na watumiaji George Juma na Justo Rafaeli ambao wanaelezea faida ya kutumia mita hizo.
Naitwa George Juma, ni mkazi wa hapa jijini Mbeya. Kazi yangu ni kuosha magari maeneo ya Mafiati. Tangu wafunge hizi mita idara ya maji, ni mita nzuri kwa sababu inakurahisishia hata wewe, tofauti na mara ya kwanza vile, kwa sababu utakuwa unadaiwa deni kubwa, lakini kwa saizi kwa sababu wamekurahisishia hata kudaiwa, ina maana utakuwa udaiwi. Kwa mimi kwa mmoja au kwa namna moja au nyingine, nadhani hizi mita ni nzuri na zinatufaa.
Tunaona hizi zina faida kidogo kwa sisi, kwa sababu maji ni jinsi ya utumiaji, kwa sisi tumejifunza, lakini hizi zina faida kuliko zile pale. Jinsi ya yaani ukizitumia vizuri zina faida yake, ukizitumia vibaya zina hasara yake. Ni nzuri kwa kuzitumia vizuri sisi, kwa sababu sisi toka ametufungia utaratibu alivyotuambia, kwa sababu tukifika pale tunalipia pale dirishani, kuna mtu mhusika huwa anatupa maji kwa wakati. Kwanza unasaidia vitu vingi, haina ile kupishana pishana idara maji, mara nimekuja kusoma mara nini, yani zaidi wangeturahisishia kwenye M-Pesa ingekuwa rahisi zaidi, lakini hii mita ni nzuri kwa sababu yani hautakuwa huna deni, yani wakufungia deni ni wewe, yani kisha maji yameisha, ila ni nzuri zaidi vile vile kwa sisi, hata usumbufu unakuwa hamna, upati zaidi zaidi. Maana idara ya maji muda mwingine tuchukulie kama hizi nyumba tunazoishi za majumbani, ukimfungia mita ya kawaida, huyo anapokuja kusoma anakuta geti tumefunga. Sasa haumpi naye wakati wa kusoma ile bili yake, lakini hii hawezi kukufuata wewe ndani mwako. Hata ukiweka maji akiisha ni wewe, kama utafunga geti lako inasaidia vile vile pia na hii hapa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Thompson Mpanji wa Mpanji TV.